Ya ahadi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tunavyosema chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa vitendo. Hivi ndio vitendo vyenyewe. Leo hii tunashuhudia mradi mkubwa, tumeambiwa umegharimu takriban milioni 419,000. Sio hela ndogo. Na ndio maana nikasema siku ya leo wananchi wenzangu wa Uchindile ni muhimu tukawa na furaha isiyo ya kifani. Wakina mama na mama, kumbuka mlikuwa mnapata wapi maji kabla haya? Kwenye visima. Si ndio jamani? Lakini wakati mwingine maeneo ya kondeni huko kwenye maji yanayotiririka tiririka. Nafahamu wakina baba hadha, watoto wetu wanapata hadha mbalimbali, lakini pia na mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Ndugu zangu, leo hii nimekuja mbele yenu kwa jambo kubwa la kumshukuru Mheshimiwa Rais. Nianze na shukrani. Namshukuru sana kwa niaba yenu wananchi wenzangu wa kata ya Uchindile, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wananchi wa Uchindile hatuna cha kumlipa zaidi ya kumshukuru. Haya, kwa nini nasema haya? Mnafahamu mimi mbunge ni mwakilishi wenu. Kazi ya mbunge ni kupokea kero za wananchi wa jimbo lote la Mlimba na kwenda nazo pale bungeni Dodoma, kujenga hoja ya ushawishi kwa serikali. Serikali kujenga hoja jambo moja, kuishawishi kubali jambo la pili. Na ndio maana nikasema kazi yangu kubwa mlionipa Uchindile kuhusu maji ilikuwa ni kupeleka kero yenu ya maji kwa serikalini. Serikali inaongozwa na nani? Na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo jukumu langu kama mbunge ilikuwa ni kubeba kero zenu kwenda serikalini kueleza changamoto ya maji hapa Uchindile na kuishawishi serikali. Kazi hiyo nimeimaliza. Mradi upo, si ndio? Kazi nyingine ya mheshimiwa diwani ilikuwa ni kuisimamia kuona kazi inafanyika. Na nakupongeza sana Douglas. Nampongeza sana mheshimiwa.